بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi Sukuti wa Luzum al-Buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي رحمه الله تعالى، المعروف بابن البنا، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب ما يجب عند ظهور الفتن من طلب السلامة ولزوم الوطن. قال رحمه الله تعالى: وكان يحيى كثيرا يطلب الخلوة والتفرد من الناس، فدخل عليه أخوه ذات يوم فقال له: يا أخي، كم تترك من الناس؟ كم تترك من الناس؟ إن كنت من الناس فلا بد من الناس. قال: فنظر إليه يحيى ثم قال: إن كنت من الناس فلا بد من الله. ثم أنشأ يحيى يقول: دعوا بالله تعذالي فما أن تفهموا حالي، دعوني واخرجوا عني رجال القيل والقال، فيا شوقي إلى شخص إلى الرحمن ميالي، وفي سر من الأسرى ريح الطات ورحالي. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: قال: وكان يحيى أي ابن معاذ الرازي، يحيى بن معاذ الرازي ambaye hapo nyuma tulisoma dua aliyokuwa akiomba. Alikuwa Yahya ibn Muadh ar-Razi kathiran yatlubu al-khalwata wat-tafarruda min an-nas, ay yu'thiru at-tafarruda wa 'adama al-khiltati bin-nas, akipendelea zaidi kubakia peke yake, kukaa peke yake na kutotangamana na watu. Mara nyingi alikuwa akifanya hivyo. Fadakhala alayhi akhuhu dhata yawmin ay yalumuhu ala dhalika, ndugu yake siku moja akaingia kwake akamlaumu kwa kitendo chake cha kujitenga na watu na kutotangamana na watu. Faqala lahu: ya akhi, kam tatruk min an-nas, ay la tukhalituhum wala tujalisuhum wala tuanisuhum, utangamani na watu wewe, wala hukai na watu, wala huwapi furaha watu kukukaa na wao. In kunta minan nas fala budda minan nas, ay ma dumta minhum la budda an tukhalitahum wa an tujalisahum, ikiwa wewe ni katika watu basi huna budi isipokuwa utangamane na wao, ukae na wao. قال: فنظر إليه يحيى ثم قال، يحيى ابن معاذ الرازي akamtizama kisha akamwambia, in kunta minan nas fala budda min Allah, Ay ta'abbudan wa khudu'an waltija'an ila Allah azza wa jalla. Ikiwa wewe ni katika watu, basi huna budi uwe utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo ndio sawa. ثم أنشأ يحيى يقول مبينا سبب الحالة التي هو عليها مبررا لما فضله من الخلوة والتفرد من الناس. Kisha Yahya akaanza kusema huku akibainisha sababu ya ile hali aliyonayo ya kujitenga na watu, akieleza sababu kwa nini amefadhilisha kubaki kipeke yake na kujitenga na watu. Qala da'u billahi ta'dhali, ay la talumuni, billahi wacheni kunilaumu, msini laumu. Fama an tafhamu hali, ay la talumuni ala ma ana alayhi wal halu alladhi ana alayhi, li'annakum lan tafhamu hali ولن تفهموا السبب الذي دفعني لذلك. Msini laumu kwa hii hali nilionayo mimi ya kujitenga na watu na kujiweka mbali na wao, kwa sababu hamwezi kuifahamu hali yangu na hamwezi kuifahamu sababu ambayo imenisukuma mimi mpaka kuwa katika hali niliyo nayo. Da'uni wakhruju anni رجال القيل والقال، بمعنى أنه وجد حالهم هكذا قيل وقال. Aliwaona watu wengi hali yao ni hii, qila waqala, ni maneno mingi yasiyokuwa na faida, mathalan ghiba wa namima wa sukhriya wa ashya min hadha alqabil, kusengenyana, umbea, kufanyana maskhara na mfano wa mambo kama haya. Kisha akasema faya shauqi ila shakhsin ila arrahmani mayali, bimaana anni la amtani'u min almukhalatati law kuntu ajidu shakhsan yu'inuni ala at-ta'ati wa ala al-ibada ويشد من أزري ويقومني، فأنا أتمنى أن أجد شخصا تكون هذه حاله. Mimi sikatai kutangamana na watu, lau kama nitampata mtu ambaye atanisaidia mimi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na katika ibada. Bimaana lau kama nitapata mtu ambaye atakuwa asaidiana na mimi katika taa, asaidiana na mimi katika ibada, anitia nguvu katika ibada na kuninyoosha ninapokosea, mimi natamani nipate mtu kama huyu, asema, ambaye hali yake iko namna hii. Nikipata mtu kama huyo nitatangamana naye, sababu katika kutangamana naye kuna faida katika dini yake. Na hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu kuwa, asitangamane isipokuwa na yule ambaye atapata faida kwake yeye katika dini yake. Na hapa hatukutaja dunia, kwa sababu mara nyingi anayekaa na mwenzake kwa ajili ya maslaha ya kidunia na yapata yeye husimangwa, lakini hakuna kama mtu anayekupa faida katika dini yako. Bimaana ukikaa na yeye wazidisha mfano ujuzi katika ilmu ya dini yako, akuhimiza katika taa, ni mchangamfu kusukuma wewe katika taa, akwambia unapokosea na kukunyoosha, kinyume na ilivyo. Na yasikitisha hii hata katika baadhi ya watu ambao wanyoshiwa vidole kuwa hawa ni maduati, kama maduati wa kihizbi, baina yao utaona wakikaa wako pamoja, lakini Kila mmoja ajua kuwa mwenzake kuna kosa fulani alifanya. Sasa akitoka kwa mfano salafi akamkosoa yule jamaa yake, oh, mbona kupigiwa simu kwa mfano huyo? Hebu tuwaulize kwa mfano, wewe kwa hivyo umefahamu kuwa hili ni kosa, ushamwambia? Sababu ni mwenzako, ushamwambia. Alafu baada ukijibu ndio, twakuuliza je, amerudi nyuma katika lile kosa alilolifanya? Hakurudi nyuma, kwa nini bado uko naye na hakurudi nyuma? Na wajua hili kosa ni bovu katika dini ya Allah, mbona bado rafiki yako? Kumaanisha kuwa hamko pamoja kwa ajili ya Allah, nyinyi mko pamoja kwa ajili ya mambo ya kidunia na maslaha ya kidunia. Sasa hawa si marafiki hao. Hawa ambao wako na wewe kwa sababu ya kidunia dunia tu, hawa si marafiki zako. Rafiki yako ni yule ambaye ukikosea akunyosha na kukuelekeza katika usawa. Na unaponyooshwa na wewe, kama ni kweli wewe waitaka haki, utasimama na kusema kweli nimesema jambo fulani mbele za watu, nimekosea na sasa narudi nyuma na namuomba Allah anisamehe, nimekosea mara moja. Na ikiwa hakurudi nyuma huyo ulimpa nasaha, si sawa wewe kubakia na yeye, kwa sababu hakubali nasaha na amekosea jambo ambalo la msingi katika sheria. Na ndio huwauliza mahizbi wakati mwingine, nyinyi kina nani? Mbona hatuelewi hawa watu manhaji yao? Manake pale pale kuna waimbaji na hapa kuna wapingaji nyimbo, si umeelewa? Hapa hapa kuna wanaokubali maulidi kuwa haina neno watu wafanye, na hapa hapa kuna wapiganaji wakubwa dhidi ya mambo ya maulidi, lakini yule rafiki yake si mfahamu. Sasa alafu tukiwaona mwatembea pamoja hivi tuelewe vipi vipi yani? Mna mwelekeo gani? Mwelekea wapi? Hebu jiwekeni wazi ili tuelewe. Manake maskini wale wanaowasikiliza wachanganyikiwa, wakusikia wewe wasema anashid kwa mfano ni bid'a, kisha rafiki yako mwimbaji mkubwa tena aje msikitini mwako kwa mfano umwambie khutba ya Jumaa kwako, maana toa khutba, atoe khutba, kisha pale pale kesho kutwa watu wakusikie tena useme mwajua kama hizi anashid ni bid'a, watu kuimba katika dini hakuna. Na wewe rafiki yako ushampa nasaha huyo, shampa, lakini hasikii. Kama hasikii mbona uko naye? Kwa kupata rafiki ambaye atakunyosha ni ngumu sana, ngumu sana. Warajulani tahabba fillah, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah, ijtamaa ala almahabbati fillah, wamekusanyika na kuwa kitu kimoja kwa kupendana kwa ajili ya Allah, na kufarikiana wakafarikiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ngumu sana. Ndio maana hapa akasema faya shauqi ila shakhsin ila arrahmani mayali, atamani lau kama atapata mtu kama huyu ambaye akitangamana naye atamsaidia katika taa na ibada, na anapokosea atamnyoosha na kumwelekeza katika usawa. Na haya hutayaona kwa ahlul bid'ah. Wa fi sirrin min al-asrari hattat wa rahali, ay an yakuna hafidhan li sirri akhihi wa mi'wanan lahu ala alkhairi, awe rafiki huyo ni mwenye kuhifadhi siri, rafiki wa kuhifadhi siri zinazotokea baina yao yeye na mwenzake, anayemsaidia katika kheri. Ukimwona rafiki yako si mweka siri, usikae naye, si rafiki huyo. Kuna jambo la siri baina yako wewe na yeye, au pengine labda una matatizo yako ambayo ni siri ukamweleza yeye, hujamfungulia mtu yoyote, kisha yeye akaja pale, unajua nini, yule bwana lala na ndaa kweli, hana chochote yule, filisika. Mara waje kusikia watu baadaye wazungumza, ah, kumbe yule bwana hana chochote yule, msaidieni bwana, maskini yule anahitaji msaada. Ghafla bwana Habari zimeenezwa, mfano tu kila mahali. Kuna mambo mengi ya siri ambayo watu wanayo baina yao na marafiki zao. Ukimwona mtu kama huyu, hawa kwa Kiswahili sanifu huitwa kibinda mkeka. Ndio kibinda mkeka. Kibinda kikiwa ni mkeka cha zuia nini? Zamani watoto wa sasa sidhani kama waelewa, watu wa Pampers. Kibinda kile kitambara kile ufungwa ile mtoto ili akikidhi haja yake iwe itazuilika pale ndani. Sasa kuna watu vibinda mkeka, yani mkeka ukiwa kibinda utazuia kitu, utapenya kila kitu. Sasa ndio wao haweki siri hata siku moja. Kwa hivyo usimfanye rafiki kibinda mkeka, tena mkimbie huyo, hafai kuwa rafiki, sababu hawezi kuweka siri. Ameketi kutizama tu hivi, ukimaliza kuzungumza hata ifiki kesho lazima ataizungumza ile siri. Na akikosa mtu aweza kukaa chumbani peke yake akapiga kelele peke yake, jamani fulani ana hili na hili, kisha akanyamaza, si nishasema. Yani hawezi kuweka siri, na hii si sifa nzuri, na huyu si rafiki, usikae naye mtu kama huyu. Na ndio hapa anachosudia, wako wapi marafiki kama hawa? Ni wachache sana. Ukimpata mmoja kama huyu, shikamana naye kisawasawa, aliye na sifa hizi tulizozitaja. Wa anshada Ibrahim ibn Abd al-Malik, man hamida an-nasa wa lam yabluhum thumma balahum dhamma man yahmadu وصار بالوحدة مستأنسا يوحشه الأقرب والأبعد. ثم أورد هذين البيتين لإبراهيم ابن عبد الملك قال: من حمد الناس ولم يبلهم، أي حمدهم، أي أثنى عليهم ومدحهم وأعجبوه، yule anayewasifu watu kawataja kwa sifa nzuri, wamempendezea wale watu, walam yabluhum ay lam yamtahinhum ويعرف أحوالهم جيدا, na wala hajawatahini na kujua hali zao vizuri. Thumma balahum ay arafahum wa arafa halahum, kisha baadaye akajua hali zao. Dhamma man yahmadu wa sara bilwahdati musta'nisan yuhishuhu al-aqrab wal-ab'ad. Akishawajua tu ataanza kuwaponda wale aliwasifu, kisha akawa afadhilisha kubakia peke yake, ndiyo apate furaha ya kubakia peke yake, na akiwa na watu wa karibu na wa mbali aona kana kwamba hana raha kuwa na wao. Walakin ma'a dhalika fa innahu fi kulli zamanin la yazalu alkhair baqin, katika kila zama khairi ipo bwana. Huwezi kusema watu wote ni waovu, la, khairi ipo. Wal insanu fi hadha albab yatawassatu wa ya'tadilu, katika mlango huu mtu huwa kati na kati. Yujanibu sharra wal fasada wadh-dhulumati wa ahla al-batil, ajiweka mbali na shari na ufisadi, uovu na dhulumat na watu wa batil, ajiweka kando na wao. Wayahrisu ala alkhairi wal-i'tidali was-sunnati wat-tawassut, na awe na pupa ya khairi na kuwa kati na kati, kuwa katika sunna, kuwa mtu wa kati na kati, mu'tadil. Fadinu wasatun la ghuluwa wala jafa, dini iko kati na kati, hakuna kutupa mipaka wala kupunguza. Lan yanharifa al-insanu ila al-batil au la yanharifu al-insanu ila al-batil wala yahjur ahla al-haqq wal-khair wal-fadl bal yakunu mu'tadilan fi dhalika. La yanharifu al-insanu ila al-batil, asiwe mtu atapinda aelekee katika batil, wala asiwagure watu wa haki na khairi na fadhila, bali awe kati na kati. Kwa usiwe kwa mfano wewe talib al-ilm, kisha jioni jioni waketi maskani, wengine wala marungi pale, wengine wavuta bangi, wengine wavuta sigara, Umekaa na wao. Na awamu atakwambia bwana shekhe, wajue ataka na uketi na watu kama sisi ndio ujue, si waketi watu wa darasa na ujue hali zetu. Twajua hali zenu mlivyo, mtokako na mwendako na kule mnakoelekea, twaelewa. Mmetoka kwenye kibanda cha marungi mwelekea maskani kupoteza wakati wenu, na mtakosa usingizi kesho, mtaamka midomo imekatika. Hatuwajui. Kesho amka mtu jidomo limekatika katika hivi, akizungumza pata ya nini tabu zote, kisha ukae na mtu kama huyu wakati ya nini na mtu kama huyu? Talib ilm, mtu amehifadhi Qur'an, amesoma ilmu ya sheria, kisha akaa na watu kama hao. Muona watu dharau wale? La, nyinyi ndio mmejidharau kwa kujiweka katika hali kama hii. Watarajia vipi ataonekana na picha gani mtu aliyesoma dini, imamu wa msikiti, akaa na watu wa marungi? Kunani tena ana nofanta tu, nofanta wakana hao. Watuyuru ala ashkaliha taqa'u. Hujasoma hadithi ya Mtume sallam, mathalu aljalis as-salih waljalis as-su kahamil almisk wa nafikh alkir. Ama na Mtume sallam amekukataza kukaa na watu wabaya, usikae na wao, na amekuhimiza utafute mtu mwema. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum an yukhalil. Tafuta mwenye tabia nzuri, tafuta mwenye mfumo mzuri katika dini yake, mwenye manhaj sahihi, kaa naye. Ama mtu wa bid'a, mtu wa bid'a mbaya kuliko mlaji marungi. Afadhali mlaji marungi kuliko mtu wa bid'a, sababu yule wafanya maasi, yuwajua kama afanya maasi. Huyu aona ni dini kile anachokifanya. Najua litawaudhi ili haswa makhurafi, lakini ndio ukweli. Hivi hivi utamfananisha mlaji marungi na mpigaji maulidi? Si afadhali mlaji marungi? Pamoja na kuwa yule hali marungi wala biriani pale ama pilau, lakini yule muovu yule, afadhali yule anayekula marungi pale, kwa sababu yule yuwafanya maasi, huyu wafanya uzushi katika dini. Yule huenda siku moja akakumbuka kuwa ni maasi haya yafanya, akayawacha akarudi nyuma. Yule aona anachokifanya ni dini ya Allah, hawachi. Bali akikuona wewe wapinga, kuona wewe wapinga dini ya Allah, humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe wapinga jambo la uzushi alilokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa fasik haifai kukaa na yeye na kumchukulia ndio rafiki yako, basi mimbabi aula mubtadi'. Mubtadi' mtu mbaya sana, usikae naye, atakuchefulia dini yako. Kwa hivyo mtu aangalie anayekaa na wao, awe kati na kati. Usikae na watu wa bid'a, usikae na watu wa fisq, tafuta watu wa khairi, kaa na wao. Hudhuria halaqat ilmiya na durusi za ilmu, faidike, soma, pata faida, tabikisha ilmu katika maisha yako, وهكذا. وأنشد الحسين ابن عبد الرحمن: طب عن الأمة نفسا وارض بالوحدة أنسا، ما رأينا أحدا يسوى على الخبرة فلسا. Yani hata peni hawafai watu, kusudia hivi, ingawa hapa kidogo kama kuna ghulu, yani hajapata hata mmoja, yani watu wote hakuna mmoja afaa hata kidogo. Hapa kidogo amesonga mbali, rahmatullahi ta'ala alayhi. Ingawa yawezekana labda aliishi katika mji uko hivyo ambao hao watu alioishi nao walikuwa na tabia ambazo haziwezi kusubirika, wako labda. Yaqulu hadha ash-sha'ir, hum shairi asema: طب عن الأمة نفسا، أي لن تجد من تأنس بمجالسته وتنعم بمرافقته ومصاحبته. Huwezi kupata yule ambaye utafurahika na kupata furaha kukaa na yeye Na kuneemeka kukaa pamoja na yeye au kusuhubiana naye. Wardha bilwahdati unsa, ay lan tajida unsan mithla linfiradi walkhalwati binafsika, hautapata furaha ya nafsi kama ukikaa peke yako, ukijiweka pweke kutokamana na watu. Ma ra'ayna ahadan yaswa 'ala al-khibrati falsa, yani kulla man ikhtabarnahu wajadnahu la yusawi falsa, kila tuliyetangamana naye tumempata hafai chochote, yani hata peni pia kama kusema hivyo, au hata ndururu hafai. Hadha yatahaddathu an shay alladhi ra'ahu huwa, na hapa azungumzia huyu bwana kile alichokiona yeye. Walakin kama dhukira min qabl fa innahu yabqa alkhair fi kulli zaman, khairi ipo katika kila zama, wako watu wa khairi. وهذا الأنس الذي ذكره باعتبار الحال الذي كان عليه، na hii uns aliyotaja hapa furaha ya nafsi aliyohitaji ni kukuzingatia ile hali aliyokuwa nayo yeye. Wakadha al-ashkhas alladhina qaddara lahu an yakuna liqa'uhu bihim thumma tawassala ila hadhihi an-natija, hata wale watu ambao amekadiriwa kukutana na wao kisha akafikia katika natija hii aliyotaja katika hizi beti. Wa huwa anna al-unsa inma yakunu bidhalika, uns kuwa furaha nafsi yake yapatikana kwa yeye kukaa peke yake. Hii natija aliyoipata ni kulingana na wale watu aliotangamana nao. Na inawezekana mtu akaishi sehemu watu wakawa na tabia ambazo haziwezi kuvumilika, ikawa ni aula zaidi kukaa peke yake kuliko kutangamana na watu kama hao. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: من فقد أنسه بالله بين الناس ووجده في الوحدة فهو صادق ضعيف. Yoyote ambaye atapata furaha yake kwa Allah au afwan, yoyote ambaye atakayeikosa, man faqada unsahu billah baina an-nas, yoyote ambaye atakayeikosa furaha yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa baina ya watu, wawajadahu fil wahdati, akaipata furaha yake na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa peke yake, yani bimaana akiwa peke yake amtaja Allah subhanahu wa ta'ala, asoma Qur'an kwa mfano, afanya adhkar, apata utulivu wa moyo na furaha, fahuwa sadiqun dhaif, ni mkweli lakini dhaif. Waman wajadahu baina an-nas وفقده في الخلوة فهو معلول، أي أصابته علة. Na mtu ambaye atapata furaha ya nafsi akiwa na watu, lakini akiwa peke yake aikosa ile furaha yake na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu ana matatizo, ana maradhi. Fa fi khalwatihi la ya'nas, بينما المؤمن الصادق في خلوته يأنس بالله. Sheikh Abdul Razzaq asema akiwa peke yake hapati furaha, lakini akiwa na watu ndio wana furaha. Sema mu'min mkweli ni yule ambaye akiwa peke yake ndio apata furaha na Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja Allah. Watakunu fursa lahu لمزيد الصلة بالله والدعاء والأنس بذكره ومناجاته عز وجل, yawa ni fursa kwake yeye kuzidisha mafungamano yake na Allah na kuomba dua na kupata furaha kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuzungumza na Mola wake katika ibada zake. Thumma qala Ibn Qayyim, kisha akasema waman wajadahu baina an-nas wa faqadahu fil khalwati fahuwa ma'lun, ni tumeeleza. Waman faqadahu baina an-nas wa fil khalwati fahuwa mayitun matrudun, afadhali huyu wa pili ana matatizo kwa kuwa apata furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na watu, bimaana pengine akiketi na watu wema, watu wa kheri, akikumbushwa pale watu wakitafuta ilmu kwa mfano, yeye apata furaha yake na utulivu. Akiwa peke yake aikosa, huyu ni maalul. Na kuna mwingine haipati la huku la huku, haipati la akiwa baina ya watu wala akiwa peke yake, fahuwa mayitun matrudun, huyu ni maiti Amefukuzwa katika milango ya rehema za Allah, wal billah. Waman wajadahu fil khalwati wa fi nnas fahuwa almuhibbu as-sadiqu alqawiyyu fi halihi, na ambaye aipata furaha yake na Mola wake akiwa na watu na akiwa peke yake, zote mbili wapata, basi huyu ni mkweli aliye na nguvu katika hali yake kama hii. وهذا الكلام من ابن القيم يسمى وهو كلام متين, maneno yana nguvu sana, maneno mazito sana Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Insha Allah ta'ala tusimamie hapo. Kesho Allah akituwezesha tutamalizia mlango huu, tuingie katika mlango wa mwisho, babu ishtighal bima yughni wa tarki al-khawdi fi ma la yani. Na ndio utakuwa ni mlango wa mwisho katika hii risala. Naktafi bihadha alqadr ونسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.